Asante sana kwa kuendelea kuichagua Habari Kwanza, na shukran kama utaifanya Habari Kwanza kuwa sehemu yako ya kujipatia habari mbalimbali za kimichezo, burudani, bila kusahau interviews kali ambazo huwa tunakuwekea hapa katika YouTube channel yetu ya Habari Kwanza. Majira ya leo jioni, kama ninavyokuambia hivi sasa nimekwisha kutajia wapinzani wa Dar es Salaam Young Africans kwenye michuano ya CAF Champions League. Sasa nakwenda kutajia wapinzani wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao watakutana nayo katika raundi ya kwanza, lakini pia wakishashinda mechi hiyo watakwenda kukutana na nani? Simba watakutana na klabu ya Big Bullets. Klabu hiyo inatokea huko nchini Malawi. Watacheza mchezo wa kwanza wakiwa away. Kwa hiyo mechi ya pili Simba atakuwa nyumbani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenda kuwakabili wapinzani wao Big Bullets. Klabu hii jina lake maarufu inajulikana kama The People's Team, yani ni timu ya watu, kama vile Yanga wanavyojiita labda wananchi, ndivyo Big Bullets walivyo, The People's Team. Lakini klabu hii ya Big Bullets wanavaa jezi za aina mbili, jezi nyeupe pamoja na jezi nyekundu. Nyekundu ni jezi ya nyumbani, lakini jezi nyeupe huwa ni jezi ya away. Simba akishinda dhidi ya Big Bullets atakwenda kukutana na klabu gani? Simba ana uwezo wa kukutana na klabu mbili tu, Red Arrows ambao watacheza na De Agosto. Kati ya klabu hizi mbili, mshindi atakwenda kukutana na mshindi wa Big Bullets dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa maoni yako, unahisi klabu ya Simba wana uwezo wa kufika hatua za mbele zaidi katika michuano hii ya CAF Champions League kama walivyofanya katika misimu minne au mitatu iliyopita? Wamefika katika hatua ya robo finali. Je, round hii wataweza kuwafunga Red Arrows pamoja ama De Agosto na wapinzani wao wa sasa Big Bullets? Wakishinda mechi hizo zote mbili, basi tutegemee kuwaona Simba katika anga za mbele kabisa kwenye michuano ya CAF Champions League. Nataka nione maoni yako hapo chini katika upande wa comment section. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wataweza kufika hatua ya robo finali? Maana malengo yao kwa sasa ni kufika hatua ya nusu finali ama hatua ya finali kwenye michuano hii ya CAF Champions League pamoja na CAF Confederation Cup. Endelea kusalia Habari Kwanza kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.